Tumeambiwa na wenyeji kuna kaburi iko ndani, kaunta imefukiwa na hapa amepangishwa mtu afanya biashara. Hii ni roho gani ya kipumbavu hii? Tunavunja hapa, tunavunja hapa.
Mama, sija kukutukana wewe kwa sababu ya ujinga wako. Akaniambia unijui na umenifukuza mimi kwa kanifanya hivi. Kaniambia toka huku, sio safi, sio huku.
Ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kulingana na ufinyu wa eneo, hakutakuwa na watu wa kuaga kwa njia ya udongo. Vijana watafukia, wengine watamwaga kwa kuweka mashada ya maua.
Amani. Tunasema ase kitu kinachoendelea hapa ni kitu ambacho hakipo. Bariki hawezi kuzikwa kwenye chemba. Kwanza tumekuta Bariki amezikwa bar counter. Tumekunywa nusu kreti, lakini tunatamani tuondoke na kreti 4, 5, 6 hivyo. Ndio. Ndio.
Tunataka tuvunje leo, tunavunja. Hapo ndani kuna kaburi lingine imefukiwa, pale kaunta kuna kaburi iko pale. Tumeambiwa na wenyeji kuna kaburi iko ndani, kaunta imefukiwa na hapa amepangishwa mtu afanya biashara. Hii ni roho gani ya kipumbavu hii? Tunavunja hapa, tunavunja hapa.
Kaburi lingine limewekewa sinki ya kunawia mikono. Kwa sababu gani wanalificha hilo kaburi? Bariki atazikwaje? Atazikwaje hotelini? Bariki atazikwaje hotelini? Kaburi
Tunataka haki. Tumeshindwa kuvumilia jamani. Jamani tunataka haki jamani, tumezaa.
Tulifika hapa kwenye mida saa 2. Tulipofika tukaingilia kwa ile geti hapa hivi. Tufika kwenye ile geti, huyu mama mwenyewe akana nifukuza mimi, toka so huku. Kwa nguvu, toka so huku. Mama sija kukutukana wewe kwa sababu ya ujinga wako. Akaniambia unijui na umenifukuza mimi kwa kanifanya hivi. Kaniambia toka huku so wapi so huku. Mimi hapa sipajui. Tukamwambia basi mama tupeleke. Nendeni mtajua faje, mtajua wenyewe. Umesikia? Tukakutana na vijana akasema ni wapi, ni huko. Tumefika hapo tukakutana kwanza na walevi. Ndio walikuwa wanafanyaje? Wanachimba hilo kaburi hapo hivi. Walevi wanavutia upande wa chemba. Umeona? Mimi nilipofika nikaangalia kaburi halitoshei. Nikasema tunavunja ukuta ambao ulikuwa umejengwa juu ya kaburi la kakake Bariki. Umesikia? Tulivyovunja, mama akawa anakuja anaangalia, anaondoka. Na wale wazee wanasemaje? Kwa nini mnasogeza huko? Sogezeni karibu na nini na chemba. Kuna wazee walikuwa wako hapa, si ndio mtoto yule mzee. Umesikia? Nikamwambiaje? Sisi kama mimi mwenyewe, leteni polisi. Mnishtaki kwa nimevunja nini huu ukuta. Kuna mzee mmoja si ni nani huyo ni mzee. Nikamwambia sisi vijana tuendelee kuchimba. Tumechimba paka tumemaliza, umama amekaa ndani. Wakaanza kuvaa sare hapa hivi. Lakini aliotoa idhini ya kuchimba pale, sababu tulipigia hadi simu tukamwambia tunaambia hivi moja mbili, tukamwambia tuendelee kuchimba ni mama.
Mimi sijatoa ruhusa kwa sababu familia ndo walikaa kikao na mimi hawakunihusisha.
Familia ni wakina nani?
Ya watoto wa mzee Tarimo.